Leo tunazungumzia kwa nini wakulima wengi huingia katika kilimo mara moja na kuto kurudia tena, au mwisho wa siku kukata tamaa kabisa. Sababu zinazopelekea haya yote, kwanza, wanalima bila kujifunza. Wakulima wengi huingia katika kilimo kwa kusikia kuwa kilimo kinalipa bila kuchunguza mambo muhimu kama eneo wanalotaka kulima, msimu ya kilimo na aina ya zao. Wanapanda bila maarifa ya kilimo, hivyo kinapowashinda wanakata tamaa na hawatarudia tena. Wanakosa mambo kama haya: kwanza, kutojua zao linahitaji nini na msimu husika. Pili, hawajui udongo unahitaji nini. Tatu, hawajui mahitaji ya zao kama vile madawa, mbolea, upaliliaji na mambo mengine yanayohusiana na hayo. Matokeo yake kilimo kinapowashindwa hawarudii tena na mwisho wa siku kukata tamaa. Jambo la pili, hawafanyi maandalizi ya kibiashara. Wakulima wengi hawachukulii kilimo kama ni biashara. Wengi wanaingia bila mpango, hawafuatilii matumizi, hawana hesabu wala faida. Hivyo hawatengenezi bajeti, hawaandiki matumizi wala mapato, hawafuatilii gharama za uzalishaji, hawajui gharama za kuuza sokoni. Kumbuka, kilimo bila mahesabu ni bahati nasibu. Ukipata ni bahati yako, ukikosa hutajua wapi ulipokosea. Jambo la tatu, hawajui kushughulikia wadudu na magonjwa. Wengi hushindwa mapema kwa sababu hawana uelewa wa muda sahihi wa kuzuia wadudu na magonjwa. Hii hupelekea kutotambua dalili mapema za wadudu au magonjwa. Hawana ratiba nzuri ya upigaji dawa kwa ajili ya kuzuia wadudu na magonjwa. Hawakagui mimea yao mara kwa mara. Hawatumii dawa ipasavyo au kwa usahihi na kuamini kila dawa inaua wadudu na magonjwa. Hilo jambo linakuwa sio. Jambo la nne, wanategemea faida ya haraka. Wakulima wengi huingia wakitarajia mavuno makubwa ndani ya msimu mmoja tu. Matarajio yao yanakuwa makubwa kuliko uhalisia na mwisho wa siku kukata tamaa mapema. Kilimo kinahitaji uvumilivu na msimu wa kwanza ni msimu wa kujifunza na uvumilivu katika kilimo. Utaona kilimo ukiingilia kwa papara, utaona ni kupoteza pesa baada ya kuwa fursa. Jambo la tano, hawana ushauri wa kitaalamu. Watu wengi wanapoingia kwenye kilimo hawapati wataalamu au vyanzo sahihi vya maarifa. Wanafikiria kulima kwa mazoea au kwa ushauri kutoka kwa majirani. Hivyo hukutana na changamoto kama hawana vyanzo vya ushauri sahihi, huamini kila muuzaji wa pembejeo ni mtaalamu wa kilimo, hawajiungi na vikundi kwa ajili ya kujifunza mafunzo ya kilimo na hawaulizi maswali wanapopata changamoto. Hizo ndio inatokea kwa wale wanaoanza kilimo. Suluhisho lake ni nini? Suluhisho lake kwanza, kabla haujaingia kwenye kilimo, kwanza jifunze kabla hujalima. Usitegemee bahati nasibu au kutegemea bila kutegemea maarifa. Fanya kilimo kuwa biashara, andika matumizi, panga bajeti yako, weka malengo. Tafuta ushauri wa kitaalamu, uliza na soma makala mbalimbali. Jitayarishe kwa changamoto kila msimu, na kila msimu una changamoto yake na kwako inakuwa ni funzo. Kumbuka, kilimo si bahati nasibu, ni utaalamu. Ukifanya kwa maarifa na mipango, utapata ya zaidi unayotarajia. Karibu Shomby Investment uje ujipatie kile kilicho bora zaidi. Karibu sana.